Baada ya kutoonekana onekana kwa muda mrefu kwenye filamu, right now mashabiki wako watakuona kupitia filamu ya Kashinde. Kwanza unasema umecheza sini 22. Tukipenda kujua uhusika wako kwenye filamu hii ulikuwa ni upi?
Ai, kwenye filamu hii ya Kashinde nimecheza mcharuko. Yaani mpaka mimi nikiangalia najiuliza hivi ni mimi kweli? Yeah. Yaani ni character ambayo sikuwahi kuicheza kwenye movie. Kwa hiyo nimecheza kama msichana anayejiuza. Yaani unajua wasichana wanajiuza hawana aibu, yaani akili zao kama zimechanganyikiwa hivi, yaani wako tayari kwa lolote. Ndio character ambayo nimecheza katika Kashinde.
Uhusika wa kujiuza sio kazi ndogo. Ugumu ulikuwa uko wapi kucheza nafasi hii?
Script ilikuwa inaelekeza, lakini kuna maneno fulani unajua ambayo lazima mtu uyaingize, yale maneno ambayo wanatumia wale watu wenye kazi zao. Kwa hiyo yani maneno fulani ya kujitoa ufahamu, yani ilikuwa ngumu, unajua mpaka uyavute aje ndio uweze kuyatoa. Hiyo ndio ilikuwa tatizo, na ile the way unatakiwa ubehave, kuna mavazi fulani hivi yani hivyo.
Safi. Lakini pia tungependa kujua ni kwa namna gani brother H.Baba na kusupport kwenye kazi hizi za kisanaa.
Hivi interview lazima zimzungumzie H.Baba eh?
Anakusupport kwa namna gani kwenye kazi yako ya filamu?
Da.
Unajua lazima kusapotiana. Huyu anamshika huyu kufika mbali zaidi.
Mimi maisha yangu naishi mimi na watoto wangu kwa sasa. Kwa hiyo support, labda uniambie watoto wangu wananisupport vipi na huyo ambaye ananisaidia kulea watoto wangu kwa sasa.
Mwingine ambaye si H.Baba.
Sio mwanaume.
Okay.
Eh.
Kwa nini sasa imekuwa haupati support kwake na unafanya wewe na wewe pekee yako tu kuwasukuma watoto na kazi yako?
Maisha bana, maisha, shits happen and inatokea and people move on. Yani si kwamba ni kosa au ni tatizo au ni mara ya kwanza au haitatokea tena kwa mtu mwingine. It's something ambacho inatokea kwa watu wengi tu. So yeah.
Juzi kati nilizungumza na Pasha. Pasha ni mtu wa karibu sana na nyinyi hapo. Nikamuuliza, inasemekana Flora na H.Baba pengine hakuna maelewano, umeona hawako sawa, umeona hawako pamoja. Akasema mna amani, umeona mko pamoja na ndoa yenu bado iko vizuri, umeona. Lakini right now unasema kwamba pengine hamko sawa. Hii imekaaje?
Actually I saw that interview. Kuna mtu alinitumia link nikaona. Yeah, I was surprised kwa sababu mimi simlaumu Pasha. Pasha is a good friend of mine, apart kuwa shemeji na nini na msimamizi wa ndoa. He's still a friend. Simlaumu kwa sababu inawezekana ndivyo alivyoambiwa kutoka kwa rafiki yake. Lakini I was surprised kwamba why udanganye? Yani kwa nini udanganye kwamba everything is okay wakati things are not okay? Yani things are not okay kabisa. Yani kabisa. Siwezi kusema sana, siwezi kuzungumzia sana in deep, lakini as a matter of fact ni kwamba mimi I've been a single mother for 3 years now. Yes, and sijawahi kucomplain, sijawahi kuongea popote wala nini, lakini the way watu wanachukua kusema, yani watu wanapewa taarifa kwamba we are very happy na nini na nini, it's not true. Yeah.
Utofauti wa kuwa kwenye ndoa na kuwa single mother kwa upande wako uko wapi?
Actually kwa mimi, sijui kwa wenzangu, lakini for me it has done a very good job to me. Kwa sababu nimeweza kufanya vitu kadhaa tofauti na nilivyokuwa niko serious kwenye ndoa.
Safi. Una watoto wawili. Je, una mpango wa kuongeza mwingine watatu?
When I'm officially divorced, yes, nitakuwa na wengine wawili. I plan to have 2 kids more. Yeah.
Safi sana. Okay, Flora, labda cha mwisho kwa fans wako kuhusu filamu hii ya Kashinde unawaambia nini?
Kikubwa ambacho naweza kuwaambia ni kwamba okay, wananiona kwenye Bongo Dar es Salaam sasa hivi, wananiona kwenye Kapuni series, lakini huku nimekuwa tofauti sana, ni sio yule ambao wamenizoea. Nimefanya character ambayo sijawahi kuiact Kabisa. Sijajua kwa nini, lakini sijai come across hiyo script kama hii ambayo nimeifanya, na I believe nimeifanya katika kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo wata enjoy sana kuniona the new me.
Shukrani sana kwa time yako.
Asante.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.